Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bana, ule msemo wa ukiachana na ex wako beef lazima liendelee. Of course inawezekana sasa hivi kama naelekea mwisho hivi, tumeona ex wengi sana ambao walishaachana na of course bado stories zinaendelea kama marafiki, watu ambao wanashirikiana kibiashara na vitu kama hivyo hapo au bana. Lakini mmoja wa watu ambao pia ni waume wenza na wake wenza, of course watu ambao pia wamepata mtoto mmoja kwa muda mrefu kidogo, mtoto ambaye anakaa sasa hivi kwa Ruby. Ruby alionekana kuwa na mgogoro mkubwa sana na baba watoto wake, of course Kusah, lakini Kusah alionekana kuwa na mgogoro mkubwa sana na mama watoto wake ambaye ni Ruby baada tu ya hawa wawili kutengana. Lakini for this time around, kama nakumbuka vizuri ni kwamba kwenye post za Aunty Ezekiel nyingi Ruby amekuwa hakionekana hapo kucomment na vitu vingine vingi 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 zaidi kama ishara ya upendo na vitu kama hivyo hapo ambao vilikuwepo kati ya Ruby pamoja na Aunty, vile vya chuki ni kama havipo baada ya comment nyingi sana ambazo anazicomment Ruby kwenye kurasa za Aunty, lakini Aunty kwenye kurasa za Ruby au bana. Sasa wakati haya yakiendelea, bidada ambaye ni vocalist ambaye ana sauti nzuri sana, bidada ambaye anajua sana kucheza sauti yake akiwa anaimba live, anamaanisha Ruby of course alifungua kwamba sasa hivi hana kinyongo tena na Kusah kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao always wanafanya vizuri na sio kitu tena cha kwamba waanze kushangaa, kwa sababu ni miongoni mwa wasanii ambao always walishapita huko nyuma. Hata kama yeye alishaachana naye, haina haja ya kuendelea kuwekeana beef na vitu kama hivyo hapo, maana kama kujirudi na kila kitu kikae sawa au vipi bana. Sasa kwa upande wa Kusah, yeye bana hakuwahi kuongea muda mrefu sana. Sasa baada ya Ruby kuona amejirudi na anafanya vizuri, of course Kusah hakusita kusema kwenye refresh ya Wasafi TV amesema nitaenda na nitamwimbia I wish, nitafurahi kwa sababu ni njia moja ya mwanangu kuishi maisha mazuri, kwa sababu mwanamke ambaye ametulia na mwanamume mmoja ni mwanamke ambaye anajitambua, kwa hiyo itamsaidia mtoto wangu kuwa na maisha mazuri au vipi bana. Hiyo ilikuwa ni moja ya swali jibu ambalo alijibu Kusah baada ya kuuliza kuhusiana na kama Ruby ataolewa basi atamwimbia, basi alijibu hivyo. Na kama nakumbuka vizuri ni kwamba mtoto wa Kusah yupo kwa Ruby na analelewa na Ruby peke yake. Ruby alisha kupita kwenye mahusiano hapo katikati na platform, kitu ambacho maybe Kusah hakuwa anapendezeshwa nacho, lakini pia Kusah yupo kwa Aunty na Nono na ni miongoni mwa watu ambao wanaishi kwa furaha nzuri sana kwa sababu analea mtoto wake na Aunty Ezekiel, mwanadada ambaye pia ana watoto wawili, mtoto ambaye alizaa na Moze, lakini pia na mtoto ambaye amezaa na Kusah ambaye ndiye baba watoto ambaye anaishi na hao watoto wote. So kama ulijua labda kuna beef kati ya Ruby pamoja na Kusah, no, for this time around hamna beef. Of course kila kitu kiko vyedi, kiko sawa kabisa.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.